Na ukaribisha tena msikilizaji wangu katika sehemu hii hapa ya pili ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la ABEE Shemeji. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Bwana Ahmed alikuwa na Bibi Yusrat chumbani wakiwa wanafanya maongezi hapa na pale, ikawa imeita simu, mpigaji akawa ni George. Ndipo sasa akamwambia kwamba Ahmed, chukua hii hapa simu, mwambie aache kunifuatilia kwa sababu ananitaka. Tangu lini? Nipe simu. Kukabidhiwa simu kwa Ahmed ilikuwa ni sawa na chizi kupewa rungu. Hapo hapo akawa amechukua na kuweka sikioni tayari kwa ajili ya kutoa mapovu. Yusrat, mbona hupokee simu zangu? Nisamehe sana Aisha. Nahitaji kuzungumza na wewe. Jaribu kusahau iliyotokea siku ile. Ni shetani tu. Upande wa pili wa simu ulilalamika, aliyekuwa anazungumza alikuwa ni George Charles bila kujua simu hiyo ipo sikioni mwa Ahmed, ambapo wakati hasira zake zilianza kupanda taratibu. Swali lilikuwa limemjia kwa haraka haraka, ni jambo gani lilikuwa limetokea mpaka shetani akahusishwa hiyo siku, ni nini? Basi mtunzi ni Emmanuel F. Kwai, unampata kwa jina la Stories za Kwai pale Facebook page. Director ni kutoka Simulizi Mix ambao ndo waandaji wa simulizi kwa njia ya sauti, na kunaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application S Mix App na WhatsApp ni 0677 062012. Ni pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, ABEE Shemeji. Sura ya Ahmed ilibadilika hapo hapo, akawa kama mtu aliyekuwa amelamba ndimu. Maneno kutoka kwa George yalimfanya aumie ajabu. Ilikuwa ni lazima kuna jambo zito lilikuwa limefanyika kati ya watu hao wawili, George na Yusrat. Kitendo cha George kumtaja shetani kwenye maelezo yake ilimpelekea moja kwa moja kupata jibu kwamba lazima walifanya ngono. Hilo halikuwa na mjadala. George, Ahmed akaita, simu ilikuwa bado ipo kwenye line. Nisikilize George tena kwa makini sana. Nachokuomba achana na mke wangu. Asioka. George alimkatisha elekea kuna kitu anataka kujazia kwenye maneno yake. Mwanaume alionekana kujiamini sana. Ndio maana hakuogopa na kukata simu. Achana na mke wangu George. Nitakufanya kitu kibaya sana utaamini. Naomba niongee na mwenye simu. Hivi hunielewi? Naomba niongee na Yusrat. George Charles hakuonesha hofu ya aina yoyote ile, alichokuwa anataka yeye ni kusikia sauti ya Yusrat tu na wala sio kitu kingine. Ujasiri huo ulimfanya Ahmed azidi kuchanganyikiwa. Akamkata Yusrat jicho kali sana, akaweka loudspeaker na kumtaka azungumze. Ongea. Ahmed akafoka kwa sauti. Yusrat asingeweza kufanya kitu chochote kile zaidi ya kumfokea George, akimwambia kwamba akome kumpigia kuanzia siku hiyo, asimtafute kwa njia moja ama nyingine. Hiyo haikusaidia kumpumbaza Ahmed, kwani simu ilivyokata alishushiwa mvua ya maswali. Mlifanya nini wewe na George? Ilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwa Ahmed akimtazama Yusrat machoni. Tayari alikuwa ni mwenye jaziba nyingi sana. Baby, mbona sikuelewi? Unielewi? Unielewi nini? Yusrat, mimi si mtoto mdogo. Ahmed, relax, niambie nini tatizo? Nielezee, George amekwambia nini? Hapo Ahmed akashusha pumzi ndefu, moyo wake ulimuuma, wivu kapanda katika kiwango cha juu kabisa. Akamueleza kile kitu alichoambiwa. Mapigo ya moyo Yusrat yakapiga kwa nguvu sana. Akaanza kutetemeka, hakuelewa ni kitu gani ajibu. Alichokifanya ni kujivuta tu na makalio mpaka ukutani, sababu alielewa muda wote ule Ahmed angerusha kibao, na ndio maana akajihami mapema. Baby, ngoja niongee ukweli na kusikiliza. Ile siku ulinipiga pale Mwenge, niliondoka naye mpaka kwake. Kusema ukweli, siku ile uliniumiza sana, nilikasirika mno. Nikaapa sitokuja kukusamehe kamwe maisha yangu yote. Nilia sana siku ile. Nikamuuliza George jinsi gani ambavyo ninavyokupenda wewe. Akaanza kunifariji na kunipa pole nyingi sana, kwa kinilazimisha nichukue kinywaji ninywe. Nakumbuka ilikuwa ni waini. Mambo alikuwa anazungumza Yusrat alikuwa ni ya kubuni. Yusrat alianza kuhadithia hadithi ndefu ili kumtengeneza Ahmed kisaikolojia. Mwanamke alikuwa ni mjanja. Aliongea akiwa mkavu na mwenye kuonesha majuto makubwa sana. Ikawaje? Hebu fupisha maelezo. Ahmed, I'm sorry. Bora ningekusikiliza tu. George alikuwa anataka kunibaka ile siku. What? Ahmed akashtuka akitumia kimombo kuonesha kwamba jambo hilo limshangaza kwa kiasi cha kutosha. Akatumia dakika hiyo avae nguo amfuate George Charles bila kujua hapo alipo tayari ameshalishwa matango pori, na alichoambiwa ni uongo, kwani Yusrat alikubali kwa hiari yake kufanya ngono akizani huenda angetoa mawazo. Licha ya yote alijuta kwa kitendo alichokifanya. Siku hiyo hakufanya makosa, akaendelea kumwaminisha Ahmed na kukazania msimamo wake huo huo. Ili kuupigilia uongo wake msumari, akakamua na machozi mililita 10 akaanza kutoka. Hapo Ahmed hakuchomoa, akamsogelea Yusrat na kumkumbatia. Usijali Yusrat, najua yote nimetaka mimi. Naomba unisamehe. Ni promise hutarudia tena. Siwezi na kuahidi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hatimaye Ahmed akawa ametulia. Yusrat akaacha mambo kama yalivyo.
Akiapia kwamba hatokuja kufungua kinywa chake kuongea lolote juu ya mtoto atakayezaliwa. Sasa ngoja mimi nisubiri hapa sura itoke ya George ya huyo mtoto. Mseme kwamba sipendi ya mahusiano msikilizaji, ila ninachojua ni kwamba ni saa ngapi Hajirat alikuja kuingia katika himaya ya Hamedi. Hao watu waliishia, mbona wanapendana sana? Yaani inatokea la kumaliza mapenzi yao, lakini wapi? Twende upande mwingine wa simulizi. Nilizani utakuja wapi? Tanzania? Ndio. Kuna mambo ambayo yaliingiliana, lakini nitakuja tu. Jamaa nao lini? Bado sina uhakika, lakini kashamchumbia mwanamke, nadhani mambo ni hivi karibuni tu. Anaoa Mtanzania? Mtanzania ndio, lakini kwa mbali ana Uarabu fulani hivi, half caste. Ongeza hata mimi natarajia kuoa hivi karibuni. Lini tena? Bado sasa tulia bana. Inabidi nifanye utaratibu na shemeji yako. Kwa hiyo nitakuja huko. Tatizo na haraka. Ngoja nikupe siri. Shemeji yako anatoka Tanzania. Acha utani. Nakwambia ukweli, sina sababu ya kudanganya eti. Sasa chombo kipo huko ama huko? Nipo naye huko. Habari njema hizo. Lakini kabla ya harusi nitakuja naye huko kutembea. Tuweke mambo sawa kwa wazazi wake, maana ni story ndefu kidogo. Nitakusubiria kwa kweli aisee. Yalikuwa ni mazungumzo kwa njia ya simu kati ya Dr. Sajo na Benjamin Patrick Ngowi. Ungesikiliza maongezi hayo, ungezani huenda ni ndugu, kumbe walikuwa ni marafiki wa karibu sana. Hiyo ilikuwa ni kutokana na kusoma chuo kimoja wote. Stories zilikuwa nyingi siku hiyo kupitia simu ya mkononi. Dr. Sajo siku zote alikuwa anatamani kumuoa Hajirat awe mkewe wa ndoa. Tabia za mwanamke zilitosha kabisa kumweka ndani. Hata hivyo hakutaka kufanya mambo hayo kienyeji, alikuwa anataka aende Tanzania kujitambulisha. Jambo hilo lilikuwa ni gumu sana kwa Hajirat kulikubali. Hakutaka kuisikia tena hiyo nchi inaitwa Tanzania katika masikio yake na katika maisha yake. Alikumbuka mateso aliyoyapitia, akakumbuka mwanaume anayeitwa Florian, akili yake ikasafiri na kurudi nyuma kabisa, akamwona Hamedi ambaye alifanya siku moja atake kunywa sumu ili ajiue. Kiufupi alikuwa ameichukia Tanzania nzima na watu wote wanaoishi ndani ya nchi hiyo. Kwa nini hutaki kwenda mpenzi? Siku hiyo Dr. Sajo alikuwa anataka kujua zaidi. Ina maana hujui kwa nini? Ndio, sijui. Kila siku nakwambia kitu iko iko. Unataka nirudi tena jehanamu? Hapana, mambo yamebadilika tayari. Naamini kila kitu kimetulia, inabidi tufanye tu taratibu tufunge ndoa yenye baraka. Kwani hatuwezi kuishi hivi? Nitatumia message nyumbani na kuambia kwamba niko salama, usinitafute. Unadhani wazo zuri? Ndio. Hapana, inabidi tuende. Isitoshe kuna rafiki yangu ambaye amenipa mwaliko wa ndoa huko Tanzania, kwa nini pia tusitumie nafasi hiyo? Mvutano mkubwa sana ukatokea kati ya Dr. Sajo na Hajirat siku hiyo usiku wakiwa wako mezani na kula chakula. Japokuwa Dr. Sajo alikuwa anatumia ushawishi mkubwa sana, lakini haikuwa rahisi kwa Hajirat kukubali kirahisi namna hiyo. Lakini mwisho wa siku alikubali kuingia Tanzania kwa sharti moja tu, iwe siri kubwa sana, kwani alikubali kumpa kampani Dr. Sajo siku hiyo ya harusi. Bana we. Siku zikazidi kwenda na miezi ikazidi kusonga mbele, tumbo la Yusrat likaanza kukua taratibu. Akajaribu kulificha wazazi wake wasigundue, lakini hilo halikuwezekana kwa sababu mimba ni pembe la ng'ombe, halifichiki. Hata hivyo alijitahidi kushindana na hali kwa kuvaa madela pamoja na nguo kubwa kubwa ili kuficha tumbo lake lisionekanike kiurahisi. Miezi mitano ilivyofika, mama akaanza kuhisi. Alichelewa kujua kutokana na Yusrat kujifungia chumbani muda wote ama kutoka asubuhi na kurudi jioni. Ah, Yusrat, kumbe una mimba? Mama akauliza kwa mshangao, ingawa hakuonesha ukali wa aina yote ile. Mama, hapana, sina. Kumbe hiyo nini? Nimeshiba tu. Haikujulikana kama alikuwa anasikia aibu ama hakuwa tayari kumueleza mama yake kuhusu hali hiyo. Mama hakuonesha ukali wowote, akasogea karibu na akataka kujua mimba ya nani. Japokuwa alikuwa na uhakika 100% ni ya Ahmed, mume wake mtarajiwa, lakini alitaka kupata uhakika zaidi. Basi bwana, tuje kwa mtaalamu Kasim. Tabia yake bana haikuweza kubadilika hata kidogo. Akaendelea kutembeza dudu na kuwavua wanawake nguo zao za ndani. Hakuremba na kujua kitu kubembeleza katika maisha yake. Japo kaka yake alimweka chini na kumkanya atulie, lakini ilikuwa ni sana kumpigia mbuzi gitaa acheze muziki. Mwanaume akaendelea kuwachanganya wanawake kama pilau na kachumbari. Haikujulikana tabia yake kupenda vimwana kaitolea wapi. Kila siku alikuwa akigombana na wanaume, wakati mwingine wazee walikuwa wanamuonya kwamba wangemtoa busha. Ya kujali, aliweka masikio pamba na kuzidi kupita nao. Na sifa yake ilikuwa moja tu, harudi mwanamke zaidi ya mara mbili. Laiti kama kila mwanamke angekuwa anatembea naye angelikuwa ana matobo usoni, basi sura yake ingelikuwa ni chandarua ama nyavu ya kuvulia samaki. Kifupi Kasimu alikuwa ni fagio la chuma. Baby, huyu nani? Siku hiyo mwanamke aliyekuwa anaitwa Sakina aliwaka baada ya kukuta message ya mwanamke ndani ya simu yake. Mwanamke? Asina maana hiyo, nani yako? Aliyekuambia ushike simu yangu nani? Yaani badala ya kujibu swali unauliza swali. Kasimu, huyu kahaba ni nani? Sakina, unanipigia kelele. Nakupigia kelele? Ndio. Nakupigia kelele? Ndio. Kasimu alipigwa kibao kile sana cha shavu kilichokuwa kimelia kwa sauti kubwa sana. Kilimwingia, lakini katika maisha yake hakuwahi kumpiga mwanamke na aliapia hatokuja kufanya hivyo kamwe. Ndio maana akatulia na kumwangalia Sakina. Ondoka. Yaani baada ya kumpeza kwa upuzi wako uliofanya unanifukuza? Nikubembeleze nini? Nikubembeleze unakunya keki wewe? Hebu nenda toka. Achana na mimi. Kaki masiara masiara tu, huo ndio ukawa mwisho wa penzi lake na Sakina. Kasimu hakutaka kurudi nyuma. Maisha yake katika mapenzi yalikuwa ni kama samaki arudi reverse. Umeona wapi samaki anarudi reverse? Siku hiyo Karimu alimwambia Sakina alivyokuwa anajaribu kumwomba msamaha ili penzi lao lirudi. Haikuwezekana, ikabaki kuwa historia. Maisha yake yalikuwa hivyo hivyo mpaka alivyompata mwanamke mwingine anaitwa Rhoda Dennis. Penzi lao lilianza kama utani, mwisho wa siku wakajikuta hapo chumba kimoja wanafanya ngono. Kilichofanya wanawake wavutiwe na mwanaume huyo ilikuwa ni mbinu anazotumia. Kwanza, alikuwa anajua kupiga domo kweli kweli akitongoza. Ana maneno malaini na matamu kweli kweli. Pili, alijua kuvaa, muda wote alikuwa msafi. Tatu, alikuwa ananukia manukato mazuri sana. Kasim, nani ambaye amekufundisha kufanya yote? Siku hiyo Rhoda Dennis aliuliza akiwa kitandani uchi wa mnyama baada ya mwanamke huyo kupewa dozi ya 5G. Haikuwahi kutokea akapewa penzi kama hilo. Mchezo wao ulikuwa huo huo. Ilikuwa kila siku mwanamke huyo aombe penzi. Ilielekea na yeye alikuwa amenogewa na mchezo huo, akawa anahonga. Vitu kama pesa, nguo na zawadi mbalimbali alikuwa anampatia Kasim kama zawadi, kwani hakutaka kumpoteza hata kwa sekunde. Siku moja akiwa kitandani wanapiga story, sijui ilikuwaje kwaje, Rhoda Dennis akawa ameshika simu ya Kasim, akaingia kwenye picha yake akapiga kwa nguvu, kuna kitu alikiona. Darling, huyu Ahmedi umemjuaje? Moyo wa Kasimu kalipuka kama bomu, maana hakutegemea hata yeye kusikia swali kama hilo. Kilichomjia kichwani ni kwamba lazima kaka yake alipita na Rhoda Dennis. Wewe umemjuaje? Kasimu akajibu kwa swali. Baby, nijibu bwana. Ni mshikaji wangu tu. Hatujuani kivile. Kwa wakati Kasimu hakutaka kuropoka, alikuwa anataka kumsikiliza kwanza Rhoda kitu gani ambacho angetaka kuongea. Ha, duniani hapa. Kuna nini? Wewe utamwambia lakini. Kumwambia nini? Ahmed simjui kivile nimekwambia. Yaani nina ndugu yangu fulani, huyo ni rafiki yake, alikuja naye home. Anataka kuoa. Nani Ahmed? Kasimu akajifanya kushtuka akiuliza kwa mshangao. Ndio, hajakwambia? Ah, wapi? Mwanamke anataka kumuoa sasa hivi ni rafiki yangu sana. Anaitwa nani? Kasimu akajifanya juu lote lile ili kuzuga zaidi, akajifanya na jina la alijui pia. Kila kitu akawa anataka kukifanya kuwa kigeni kwake. Yusra ni rafiki yangu sana, lakini wanawake sisi, Mungu anatuona. Sijui kilimsibu nini yule mwanamke. Kivipi? Yusra tuna mimba. Kuna siku alikuja analia hapa kama mtoto mdogo, nimsaidie. Kwamba hiyo mimba sio ya Ahmed, mimba ya mwanaume mwingine kabisa. Akataka kutoa. Nikamwambia si flash, ambambikie Ahmed. Jamani, sisi wanawake. Moyo wa Kasimu ukapiga kwa nguvu. Hadithi anayopewa hapo ilikuwa ni ngeni. Kwanza alishtuka kusikia Yusra na mimba. Una picha hiyo Yusra? Kama naomba nione. Kwa nini baby? Anataka nimuone tu. Kasimu akataka kuhakikisha kama ni Yusra anayemfahamu yeye. Rodanisi hakuwa mwenye hiana, akachukua simu kubwa na kumuonesha Kasimu picha. Hiyo ilimfanya Kasimu atoe macho yake. Hakuamini kama Yusra ni muhuni tena mshenzi wa tabia. Ilikuwa ni lazima amwambie kaka yake kila kitu. Aisee. Utashangaa penzi linapona tena. Nyie. Sema sawa. Tuendelee kufuatilia msikilizaji. Mwandishi achelewe kutupoteza si mambo ya. Tunakuwa tunapanga hivi, yani tuletea upande mwingine kabisa yani. Unaweza kushangaa hiyo hiyo gia akaitumia bwana nani wa kuitwa nani huyo? Wa kuitwa akasema kaenda kupita na Yusrat. Je, mtakuwa mnaona? Mimi nishaanza kuwaza hapa. Aende kumwambia moja kwa moja Ahmed. Anaenda kwa Yusrat, wewe anajua asili yako. Hiyo mimba sio ya block. Kwa kama unataka uende kubaki kuna block, nipe kitu. Ngoja tuone msikilizaji. Au unasemaje? Wewe unatabiri vipi kwamba ataenda moja kwa moja kwa Ahmed alafu mahusiano yatakuwa yameishia hapo au ni vipi? Ngoja tuendelee kufuatilia msikilizaji. Kumbuka Hajirat pia anakuja na bwana Sajo, anakuja kwa bwana Ngoi Patrick ambaye amesimamia mchongo mzima wa kuvalishana pete kati ya Ahmed na Yusrat. Na anataka kuhudhuria ndoa ya rafiki yake ambaye ndio huyo Ahmed. Sasa siku ya ndoa ni kwamba Hajirat atakuwepo pamoja na mtu wake ambaye anaitwa Dr. Sajo. Nini kitakachokuwa? Itafikia kwenye ndoa au mambo yanakuja kuharibika hapa?
Acha niache maneno, kuja niweke mziki. Laiti kama angelijua Kasimu ni nani angefunga bakuli lake na kupiga kimya. Roda akawa tayari amejivisha siri nzito bila kutarajia. Aliompa Yusrat kwamba angeitunza siri hiyo mpaka atakapokuwa amefukiwa chini mavumbini. Ikawa imeyeyuka, akashindwa kuitimiza ahadi hiyo hata kabla mtu hajazaliwa. Kwa Kasimu alitabasamu na wakati huo akawa ameshikwa na hasira. Haikuwezekana hata siku moja kake afanywe zoba, alee mimba isiyokuwa yake. Kuna vitu vingi sana vikapita ndani ya halmashauri ya ubongo wake, na ndio maana akakaa kimya akijaribu kutafakari ni kitu gani akifanye. Ikamshangaza sana Roda Dennis ambaye kwa wakati huo alizidi kuongeza mambo mengine na chumvi nyingi akizungumzia maisha ya watu. Alikuwa kifuani mwa Kasimu akiamini kwamba katika kila kitu kipo shwari kabisa. Licha ya hayo yote moyo wake ulikuwa mweupe. Ni ya kuzungumza hiyo pia alikuwa anahitaji mawazo ili stori ziendelee. Au nilimshauri vibaya? Mbona upo kimya? Mimi sipendi baby. Naongea peke yangu tu hapa. Roda kauliza kwani alihitaji hoja yake ipewe kipaumbele. Ni wazo zuri sana. Kwa hiyo huyo dada alikuja hapa kwako? Ndio, ni rafiki yangu. Unajua rafiki yangu siri yake siri yangu. Sema siku alikuwa amekuja hapa anatetemeka huyo. Nikamwambia relax. Sasa hiyo mimba hajakwambia ni ya nani? Hajaniambia. Anyi wanawake bwana. Kwa hiyo jamaa analea mimba sio yake. Ndio maana yake. Sasa na mtoto akizaliwaje? Atalia vile vile. Huo mchezo mimi bado sijachezewa aisee. Unaongea tu wewe. Bado sijafanywa uboya aisee. Hivi unanichukuliaje baby? Wanawake wana akili wewe. Kwa mafala labda wengine, sio kwangu. Yaani unanijua vizuri. Jaribu siku moja huo mchezo uone. Mtoto azaliwe, uniambie kafata kwa babu. Thubutu. Hakuna cha kufata kwa babu wala nini hapa. Unapachikiwa vizuri tu bila kujua. Kama havijatokea vita tatu ya dunia, hey. Wanabambikiwa na jeshi sembuse wewe. Wanapachikiwa watoto marais sembuse wewe. Baby, omba Mungu tupate mwanamke mwaminifu. Wapi, nenda zako huko. Mimi sio fala wala lofa. Tuachane nayo. Nimekumisi. Simu ya Kasimu ilikuwa tayari imepata moto, ilikuwa ina chaji, hivyo ilimaanisha kuwa anataka kuitumia. Na ndio maana akawa ameanza kumtomasa Roda Dennis kila idara. Kila sehemu ya mwili wake mambo yalikuwa tayari. Mechi ikaanza hapo hapo. Unaambiwa muda wote Ahmed alikuwa mwenye mawazo tele, mbali na kuwa mwenye furaha na ya Yusra kuwa mjamzito. Kilichomuumiza ni kwamba hakuwa amejipanga kwa hilo. Kwa maana hiyo jambo hilo lilikuwa limetokea ghafla. Alivyolifikisha wazo hilo kwa rafiki yake wa karibu Benjamin Ngoi, akapata kitu kipya na kuingiwa na faraja. Sikiliza Ahmed, kwani anaambia miezi mingapi? Ilikuwa ni swali kutoka kwa Benjamin Ngoi. 5 naenda 6 sasa. Sasa hivi kuna vitu unatakiwa upunguze, punguza pombe na starehe sio kwa lazima. Tenga pesa ya mtoto na mama yake. Kama nashindwa fungua account kila wiki unaweka hata 20,000. Hili ni wazo zuri lakini nini Ahmed? You are a man. Tena anza kumhudumia sasa hivi. Ikiwezekana kila baada ya siku mbili unamtumia shilingi 10,000. Najua ni ngumu lakini lazima iwe hivyo. Ngoi, kuna vitu vingi sana sijafanya. Naona kama jambo hili litafanya mambo yangu mengi yakwame. Hakiwezi kukwama kitu, fanya juu chini kila kitu kiende. Huo ni wanaume. Eti sio kisa tu shemeji ana mimba ndo ushindwe kujenga ama ushindwe kununua kiwanja. Get serious. Mambo yote inabidi yaende kama kawaida, plans zote zifanyike. Nahisi kichwa changu kinaanza kupata moto aisee. Ndio wanaume huo. Hapo ndipo tutapima uwezo wako wa kufikiria na kuamua. Anitaka kununua kiwanja, inabidi sasa ni stop. No, don't. Nunua. Na shemeji yako. Timiza wajibu wako kama kawaida. Nitafanya nini sasa? Unaniuliza mimi tena? Ahmed. Ahmed alikuwa katika wakati mgumu kuliko kawaida. Mambo aliyokuwa anaambiwa alikuwa anamuingia akilini kama alivyo, kwamba ni lazima kila kitu kiende kama kilivyopangwa. Na ndio maana akamtazama Benjamin Ngowi alivyokuwa anataka kuchukua glasi ya bia ili aweke mdomoni akashindwa. Hiyo ni kutokana na mawazo mengi kutawala kichwa chake. Psst, waiter, hebu muongezee nyingine tatu hiyo kwenye bili yangu. Benjamin Ngowi akaagiza vileo, chupa zikaletwa nyingine kwa ajili ya Ahmed ili azidi kutafakari vizuri. Usiku ulivyokuwa mwingi akanyosha mpaka nyumbani kwao, ambapo huko alijitupa moja kwa moja kitandani akaendelea kutafakari. Kabla usingizi hujamchukua kama amesikia kwa mbali mlango wake kunagongwa. Gong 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 gong. Akasikiliza kwa mbali. Gong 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 gong. Ukagongwa tena kwa mara nyingine tena. Bro, Sauti ilikuwa imetokea nje ya mlango na ndio alimwambia kwamba huyu alikuwa ni Kasimu. Alishangaa kwa sababu haikuwahi kutokea usiku kama huo akagongewa mlango na mdogo wake. Dogo, Ahmed kama amesimama na kutembea mpaka mlangoni kama amefungua. Ingia vipi, mbona usiku usiku mdogo wangu? Ah, siku nyingi sijakuona aisee. Poa, ingia ndani. Kasimu kaingia ndani kama amekaa kwenye moja kati ya kiti cha pembeni na akamtizama kaka yake kwa masikitiko makubwa sana. Alielewa kabisa kwamba hakuwa anaelewa lolote lile kuhusu mimba aliyokambambikiziwa. Fresh, hatuonani bro. Ah, nipo. Au ndo ubize wa ndoa? Kasimu akaanza kumchimba kaka yake. Pilika tu. Alafu Shemu simpati siku hizi hewani. Kabadili namba nini? Ah, mbona muda sana. Kwa hiyo ana namba mpya. Kasimu anataka kujua hilo kwanza kwa maana namba ya Yusrat haipatikani hewani kwa kipindi kirefu sana. Hata hivyo kwake haikumsumbua, alimwekea kiporo na kujua ni lazima tu siku moja angemvua nguo yake ya ndani na kutimiza ndoto yake. Kitendo cha kakake kutaka kumuoa kilimfanya ajipe moyo kwamba atakuwa karibu naye zaidi, yani shemeji. Zima taa, kaka hayupo. Huo ndio ulikuwa mpango wa mwanaume huyo. Anayo mpya. Ah, siku nyingi sijaongea naye aise. Nikupe namba zake. Sio kwamba Ahmed hakuwa anaelewa kwamba mdogo wake huyo alikuwa akimsumbua Yusrat akimtongoza na kumtaka kimapenzi. Mbaya zaidi Kasimu hakutumia ustaarabu hata kidogo. Alitumia geza kitoto za kumkandika kaka yake. Hilo Ahmed alikuwa analijua lakini hakutaka kuonesha waziwazi. Hizi hapa. Ahmed akaonesha simu yake. Kazi ya Kasimu ikawa ni kuzihamishia tu kwenye simu yake. Hapa asiye kifaa umepata bro. Kasimu akamsanifu. Asante sana. Acha niende basi. Ah, fresh mimi nipo. Kasimu akanyosha moja kwa moja mpaka chumbani kwake huko kama amejifungia na kuanza kupiga namba za Yusrat. Bahati mbaya kwake akakuta kama inatumika. Alivyotega sikio lake vizuri akasikia Ahmed anaongea. Akajiongeza na kujua kwamba lazima Ahmed ndio yupo kwenye line anazungumza naye. Hakuchoka, akazidi kupiga zaidi na zaidi. Hiyo ndio ilikuwa hali halisi wakati Kasimu akiwa anaenga kumpigia simu Yusrat. Yeye wakati alikuwa akideka simu na akimueleza Ahmed jinsi anavyompenda na kumficha jinsi ilivyokuwa mama yake alivyokuwa amegundua ujauzito aliobeba. Mtoto wako ananisumbua tumboni. Anafanya nini? Ananipiga mateke. Anakupiga mateke? Ndio bwana. Yusrat akadeka simuni ili ilimfanya Ahmed atabasamu kidogo. Ndo anakuwa. Alafu litakuwa jembe hilo. No baby, mimi nataka wa kike. Ndio. Wakati Yusrat akiwa anazungumza akatoa simu sikioni na kuangalia namba ambayo ilikuwa inampigia katika simu na kumsumbua muda wote. Namba hiyo haikukoma, ilikuwa ni ngeni. Akaipoteza na kuendelea kuzungumza na Ahmed. Saa 8 za usiku ndipo akawa ameagana. Baby, mimi na wewe huwaga tumalizage mazungumzo yetu hata siku moja. Ya, ni kweli baby. Naomba nusu nale mume wangu, Sam kijacho wangu. Hiyo ndio ilikuwa style alikuwa anatumia kuagana, kila mmoja akawa amempiga busu mwenzake na akawa ameagana simuni. Kwa hiyo Yusrat hakutaka usumbufu mwingine zaidi, ilibidi azime simu na kulala akitafakari maisha yake kwa ujumla. Basi bwana, shinikizo la ndoa ya Ahmed lilipelekwa mputa mputa. Nyuma ya yote hayo kulikuwa kuna mwanamke huyu Yusrat ambaye hakutaka kujifungua akiwa nyumbani kwao. Licha ya hayo yote, tumbo lake lilikuwa kubwa tayari, haikuwa siri kama ilivyokuwa hapo awali. Hata babake mzazi alijua hilo. Kilichokuwa kinamuumiza Ahmed ni namna ya kuishi na mwanamke. Angeishi wapi? Kwao? Hapana. Hilo hakuliafiki. Kichwa kilimuuma kwa kuwaza sana. Isingelikuwa ni ghafla kuhama namna hiyo. Alichokuwa anakifanya ilikuwa ni kumuuliza babake kila kitu, kumwambia hali halisi. Akampelekea hoja hiyo. Alikuwa ni mtu mzima, lakini alikuwa akiwadekea wazazi wake kwa mbali. Hilo pia linaniumiza kichwa mwanangu. Japokuwa unataka kuoa bado mdogo sana. Anyway, nitafanya utaratibu wa kukupangishia nyumba. Alafu nipe mwaka mmoja, nitakupa sehemu ya kujenga. Hiyo itakuwa ni kama zawadi yako kutoka kwangu na mama yako. Kidogo Ahmed kama amepata mwanya, kuna mzigo fulani utua wa mawazo. Shukrani zilizotoka kwa wazazi wake hazikuwa za kuelezeka kiwepesi. Mzee Kajeme hakutaka kuliweka swala hilo kiporo. Kesho yake akawa ameanza kutafuta nyumba ya kupanga. Alitaka kumpangia mwanae sehemu nzuri, tena nyumba nzima kabisa. Mpaka usiku alifanikiwa kupata nyumba 5. Zote zilikuwa nzuri, lakini asingeweza kuchagua. Ilibidi Ahmed ashirikishwe ili aridhike mwenyewe. Hicho ndicho kilichofanyika. Washa gari nenda Ubungo Kibangu. Ahmed akawa amepewa funguo asubuhi iliyofuata, babake akawa ameketi kushoto. Safari ikaanza na kuishia Ubungo Kibangu, ambapo huko kulikuwa kuna nyumba nzuri kubwa. Alipokuwa ametoka hapo akapita Kurasini, wakakagua. Bila kupoteza muda akawa amepita Mbezi, wakaunganisha na Kimara mwisho, wakamalizia na Upanga. Huko kote kulikuwa pazuri, lakini alipapenda zaidi Ubungo Kibangu. Palikuwa pametulia na nyumba ilikuwa ya vyumba viwili, sebule kubwa na jiko. Hakusita kumuuliza babake, umepapenda pale Ubungo? Ndio dadi.
Nitakulipia kodi ya mwaka mzima pale, lakini kuhusu vitu vya ndani hapo utajua mwenyewe. Ushakuwa mtu mzima. Acha ndio kufanyia, sio kazi yangu. Mimi sikufanyiwa hivi. Maisha yangu yalikuwa ya shida sana mwanangu. Pambana sana, mpende sana mkeo. Muombe Mungu pia. Alafu sijawahi kukusikia hata siku moja unaenda msikitini kuswali. Baba kaanza kutoa risala wakiwa wako ndani ya gari wanarudi nyumbani. Maneno yake muingia vizuri sana Ahmed. Akaelewa na kuahidi kwamba atafanyia kazi haraka sana iwezekanavyo. Hilo lilikuwa la msingi. Taarifa hizo hakutaka kukaa nazo kifuani, akampasha habari Yusrat kila kitu kilichotokea. Mwambie baba asante, mpe shukrani sana, nitampigia simu nimshukuru. Yusrat akazungumza kwa furaha sana siku hiyo. Akajua tayari mambo yanaenda kuwa mazuri na siku za usoni angeenda kuishi na Ahmed. Watumie kitanda kimoja na shuka moja kila siku. Ilikuwa ni hatua kubwa sana kwake. Aliamini angeishi maisha yenye furaha na raha mustarehe. Swali lake likawa ni kila siku ni lini wangeanza kuishi pamoja. Baby, mpaka ninunue kwanza kitanda kikubwa. Sio kila kitu mpaka ununue mume wangu. Nasalia kidogo kwenye akaunti yangu. Baby, acha bwana. No, siwezi kuacha. Nitakutumia 400,000 baby. Nunua kitanda love. Ama itasaidia kuongeza popote pale. Sawa love. Wakati Ahmed na Yusrat wakiwa na furaha, yeye Kasimu alikuwa amepata wazo la kipumbavu kwamba mtingishe Yusrat ikiwezekana atumie siri hiyo ya mimba kama fimbo ya kumchapia. Si nilisema? Akili yake ilimtuma mgeuze awe mtumwa wa ngono kwake. Hilo ndilo ambalo lilikuwa kichwani mwake na aliamini jambo hilo lingefanikiwa kwa asilimia zote 100. Alichokifanya siku hiyo jioni, akajaribu kumpigia tena simu Yusrat. Yusrat, kitendo cha Yusrat kupokea simu akaita jina lake. Abe, unajua unaongea na nani? Hapana. Kasimu hapa. Kasimu yupi? Ah, shemeji yako, mdogo wake na Ahmed. Oh, shem, mambo vipi? Yusrat akajifanya kumchangamkia na kuingizia jina la shemeji ili heshima iwepo kwanza. Asafi tu. Umenitupa sana ise, namba umebadili hata kuniambia. Ah, simu yangu iliibiwa, akadanganya. Pole sana lakini pia hongera. Hongera nini? Mambo mengi tu. Kama yapi? Hakutaka kufunga ndoa, mama kijacho. Hapo sitakaa kimya kidogo. Asante. Na unataka kuniletea anko? Ah, tuseme inshallah. Hapo Kasimu akaguna kwa sauti, akameza mate kidogo ili aanze kumpa Yusrat vidonge vyake. Yusrat, hivi unatuchukuliaje? Asija kuelewa kuwachukuliaje kivipi. Unamchukulia kakangu, boya boya. Ama kweli boya. Kasima, asubiri sasa nikwambie kitu. Najua kila kitu, hiyo mimba sio ya Ahmed. Naelewa ukweli wote, mjinga wewe. Huna akili hata kidogo. Sikutegemea na lazima Ahmed nimwambie. Sio siri, japokuwa habari hizo zilimshtua Yusrat, lakini hakutaka kulionyesha swala hilo waziwazi. Hakuwa anaona kama Kasimu anatania ama yupo serious. Umemaliza? Yusrat akauliza kwa kiburi chote yani. Ndio, nishakwambia namwambia. Unajua unanichekesha, alafu unanisikitisha kwa wakati mmoja. Leo umekunywa pombe gani? Chang'aa mnazi? Au akili zako hazipo sawa au hujameza dawa zako? Unataka nini kutoka kwangu? Nishakwambia sikutaki, achana na mimi. Hani hivi, kwanza sikutaki, cha pili kuhusu ndoa sawa. Ili nakuhakikishia huyo mtoto sio wetu. Wallahi sikutegemea kabisa kama wewe ni muhuni namna hiyo. Nashindwa kuamini eti. Wewe unataka nisifunge ndoa kama nani labda? Subiri nikuoneshe kwamba mapenzi yana nguvu gani. Tambua kwamba na uwezo wa kufanya kaka yako akuchukie maisha yako yote. Hilo liweke kichwani, alafu jambo jingine, chezea vyeupe. Vyekundu vitakutia doa. Yusuf akazungumza kwa hasira, alafu kitu kingine alikuwa anajaribu kujihami na ndio maana akawa mkali kama mbogo. Kasimu hakukubali, akaendelea kumsisitizia kumwambia mimba hiyo sio ya Ahmed. Kasimu akazungumza kwa jazba na ghadhabu akiwa chumbani kwake. Mlango wa chumbani upo wazi, bila kujua anayozungumza yote Ahmed alikuwa anasikia kwa sababu alisimama karibu kabisa na mlango. Haya, ngoja tuone ile penzi linachomokia upande gani tena baada ya hapa. Hawa watu hawa. Sema sawa. Je, tuangalie msikilizaji. Unaambiwa kuna siku iliyotibuka kama hiyo, Yusrat alikasirika kwa kiasi cha kutosha, kwani Kasimu alikuwa amegusa mshono kwa kumwambia ukweli kuhusu mimba aliyokuwa nayo haikuwa ya kaka yake Ahmed. Alielewa angekaa kimya na kuanza kuomba msamaha ingelikula kwake. Na ndio maana akawa mkali kama pilipili mbuzi akimfokea Kasimu kama mtoto mdogo vile. Alipaza sauti na kumwambia hamtaki, akitumia gia kwamba Kasimu anasema hivyo kutokana na wivu aliokuwa nao. Alichokifanya Yusrat ni kumhakikishia kwamba mimba ilikuwa ni ya Ahmed. Alipomaliza kumpa vidonge vyake hapo akakata simu na kusonya.
Usiku huo alihangaika vya kutosha akijaribu kuunganisha matukio mbalimbali. Stupid. Na nitamkomesha. Yusrat akazungumza maneno hayo kwa ghadhabu kweli kweli, akachukua simu na kuweka sikioni ili ampigie simu Ahmed. Sasa kama mwanaume jambo hilo litafsiri kama dharau, akashikwa na hasira kwa sababu katika maisha yake hakuwahi kutukana na kuchambwa na mwanamke namna hiyo. Akajiona kama vile yupo uchi mbele za watu. Kasimu alikasirishwa na kitendo hicho. Alivyotaka kusimama kutoka nje akaona na uso kwa uso na Ahmed ambaye alikuwa anatabasamu mlangoni. Bro, umerudi saa ngapi? Kasimu akauliza kwa uoga kidogo. Hakuwa ana uhakika kama Ahmed alikuwa ameyasikia mazungumzo yake amala, ndio maana alibabaika kidogo. Nipo muda mrefu na nani unazungumza naye kwenye simu? Ahmed akaibua swali lilomfanya Kasimu atafakari kidogo. Ah bro, ngoja nikwambie ukweli. Nini tena? Si wewe yu. Kabla Kasimu hajamaliza sentensi yake, simu ya Ahmed ikaita. Ilikuwa ina umuhimu sana kwani ilitoka kwa Yusrat, kumaanisha kwamba ni lazima aipokee. Hakutaka tena kumsikiliza Kasimu, akatoka na kuingia zake chumbani kwake. Baby, kitendo cha Ahmed kupokea simu akaita kimahaba majina kama hayo kwao ilikuwa ni kawaida kuitana. Darling, naomba nikwambie kitu. Nadhani naenda kurudia tena kwa mara nyingine. Sipendi kuwagombanisha, lakini naomba mwambie mdogo wako aache kunisumbua, awe na adabu. Kafanya nini tena? Sio kafanya nini? Na hakika wewe ndiye ambaye umempa namba zangu. Sikatai, amefanya nini? Hujui? Kwa nini sikuwahi kuambia kwamba ananitaka? Uliwahi kuniambia? Sasa umechukua hatua gani? Au nimkubalie? Sema tu labda. Ngoja subiri, punguza jaziba. Nitamwambia sikusumbue. Sasa hivi baby. Okay, subiri. Ahmed akashusha pumzi kidogo nzito ya ndani kwa ndani, akawa ametupa simu juu ya kitanda na kufungua mlango wake, akamwomba Mungu asije akamvunjia heshima mdogo wake kwa sababu alijua fika hasira zake zilivyokuwa chafu. Alipofika akagonga mlango na kuingia chumbani kwa mdogo wake. Kasimu, yes bro, kuna kitu nataka kukuambia. Kitu gani? Mimi nani yako? Kaka, nimekuzidi miaka mingi sana. Unapaswa kuniheshimu, umenielewa? Hapo kidogo Ahmed akazungumza kwa ukali huku akiwa anamnyoshea kidole, ingawa alijaribu kuweka tabasamu la plastiki usoni ili asimtishe mdogo wake, japokuwa hasira zilianza kumpanda taratibu. Hilo akajaribu kulizuia lakini hakuweza. Ndio, nimekuelewa. Naelewa wewe ni kijana na nafahamu vizuri sana style yako ni madem, lakini sasa ninachokuomba usimsumbue Yusrat. Mwache kama alivyo. Anaenda kuwa mke wangu. Mheshimu kama shemeji yako. Lakini bro, nimemaliza. Wewe ni ndugu yangu, tusitafute ubaya. Mwanamke asifanye tuanze kujengeana uadui hapa. Hao hapo nadhani nimeeleweka. Okay, poa. Kasimu naye akajibu kwa hasira. Ahmed akamaliza kuzungumza alikuwa anataka kuyasema, karudi chumbani kwake na kumwambia Yusrat awe na amani, kwani kuanzia siku hiyo ataishi kwa raha mustarehe kabisa ise. Mbona kama penzi limeponyoka tena? Hatari sana hili penzi hili. Kwani alikuketi msikilizaji? Haya sawa, ngoja tuone. Mapenzi yao unaambiwa alikuwa ni kama makinda ya njiwa, kila kukicha simu. Yusrat akideka simoni akiwa hali bila kumuuliza Ahmed. Mara ghafla aina ya vyakula vikabadilika, akawa anapenda sana kula vitumbua. Mara juisi ya ubuyu akaenda mbali zaidi na kuanza kula nazi na mchele mbichi. Hiyo haikushangaza watu kwa sababu alikuwa ni mjamzito. Wakati siku zinazidi kwenda mbele, mipango ya harusi ilikuwa imepamba moto. Alichokitaka Yusrat ilikuwa ni kitu kimoja tu, aishi nyumba moja na Ahmed. Kwa maana hiyo ajifungue akiwa tayari mke halali wa ndoa. Hiyo ilifanya ampeleke mputa mputa Ahmed, ambaye hata yeye ilibidi awashirikishe wazazi wake. Hilo alikuwa tatizo, wazee wakaitwa pamoja na wajomba ili kujadili shauri hilo zito. Walivyoteta na kumaliza, wakamrudia Ahmed, tarehe ikapangwa. Sasa ifanyike tarehe 6 mwezi wa 8. Itakuwa Ijumaa. Baada ya hapo sherehe Jumamosi ama Jumapili. Hakuna shaka tutafanya taratibu. Swala ndoa ya Yusrat na Ahmed halikuwa siri tena. Ndugu jamaa na marafiki walipewa taarifa hizo na walikuwa wanatakiwa kuchanga ili kuhudhuria kwenye sherehe hiyo. Swala hilo lilimfikia Benjamin Ngoi, akalipokea kwa moyo mkunjufu kabisa, akalivaa kama lake. Sasa best man ushampata. Benjamin Ngoi siku hiyo akauliza swali. Ndio, ni wewe hapo. Amewezekana mimi ni Mkristo afu wewe ni Muislamu. Isitoshe mimi bado sijaoa. Kwani lazima? Ni lazima. Hiyo ni ndoa. Sio kipaimara ama komunio. Kuwa serious, tafuta mtu ambaye unaendana naye mkuu.
Benja, nimekuzoea wewe. Sikatai, lakini inawezekana mimi kusimamia. Tena ndugu yangu, tafuta mtu mwenye akili zake. Kusema matatizo yako yote ya ndoa, je ndiye mtatuzi. Sasa akili kumkichwa. Hapo Ahmed akapata kibarua kingine cha ziada. Kichwani kwake kama ameanza kuwaza ni rafiki yake yupi ambaye angeweza kusimamia harusi yake awe kama mpambe wake. Marafiki zake wengi wakawa wamekuja kichwani mwake, akaanza na Ali Mwarabu. Huyu akaziangalia tabia zake akaona hazifai, skendo yake ilikuwa ni chafu sana. Akumbuka Hassan, akajua mtoto wa ustazi huyo. Akachambua mambo yake na mwenendo wake, akagundua ana kasoro fulani hivi. Akatafakari zaidi na sura ya Abdulaziz Kamata ikamjia kichwani kwake, akakumbuka chuoni Makumila, yeye yupo mwaka wa kwanza, Abdulaziz Kamata mwaka wa tatu. Akazijua tabia zake, akakumbuka maisha ya chuo. Mwanaume alikuwa mstaarabu na alikuwa na sifa zote, kwani alikuwa kashaoa tayari. Usiku huo akawa amefanya mawasiliano na baadhi ya marafiki zake ili apewe namba za mwanaume huyo. Alivyopata hakutaka kumpigia simu usiku huo, akasubiri kupambazuke. Alivyokuwa ametaka iwe ndivyo ilivyokuwa. Kulivyokucha kama amempandia hewani. Unaongea na Ahmed Kajeme. Ahmed akaanza kujitambulisha. Kajeme yupi, wa Makumira? Ndio kiongozi. Ah, mdogo wangu, umenikumbuka leo? Kila siku nakukumbuka brother. Sema ndo kutingwe sepelika pelika sana. Nipe mpya. Kuna jambo nahitaji tuzungumze. Jambo gani hilo? Upo Dar es Salaam? Hapana, nipo Mwanza. Du, aisee, nitakuwa na nafasi uje, nitakutumia nauli, na jambo muhimu sana. Ni kitu gani kwa mbona nitisha mdogo wangu? Nataka kufunga ndoa, nimekuchagua wewe uwe msimamizi wangu. Ah, sasa ungesema hivyo. Mbona jambo dogo hilo? Tutaongea hata kwenye simu tu. Ahmed akafurahi, roho yake ikawa nyeupe. Hakujua kama mambo yangelikuwa marahisi namna hiyo. Akamuuliza Abdulaziz Kamata kila kitu kinavyokwenda mpaka tarehe ya ndoa, kila kitu akakiweka wazi kabisa. Abdulaziz Kamata hakuonesha kusita, akakubali na kumwahidi asingemwangusha kwenye jambo kama hilo ambalo lingelikuwa ni la kihistoria katika maisha yake. Basi bwana, tumbo lake lilikuwa kubwa tayari. Kila mtu alijua kwamba ana mtoto tumboni. Hiyo haikuwa siri tena. Hakuweza tena kutembea kwa mwendo mrefu kwa sababu alichoka sana. Akajifungia ndani kama kutoka ni mara moja sana. Japokuwa alikuwa na tumbo kubwa la mimba, wanaume hawakuacha kumsumbua hata kidogo. Wakaendelea kumgasi wakimtongoza. Mimba yake haikufanya shape yake iharibike. Zaidi tu alikuwa anazidi kuwa mnene, akanona vizuri. Mashavu yake yakawa makubwa kiasi. Ilifanya kila mwanaume kumtolea udenda. Mbaya zaidi alikuwa anavaa mandera ndani ya vai kitu, jambo lilokuwa anafanya akipita atingishike, yani teteme teteme kwa Kiswahili cha ghetto. Hakuwa na makalio makubwa sana, lakini alikuwa mwenye nyama laini. We ni mzuri sana Yusrat. Wakubwa wanafaidi. Mbona hutaki kunikubali jamani? Naelewa una mwanaume na mimi nipe nafasi yangu basi. Acha kunieleza huo upupu wewe. Unanitia kichefuchefu. Achana na mimi sangu. Nielewe. Na mwanaume hivi uone hata aibu jamani, hali niliyokuwa nayo. Aibu naona, lakini siwezi kuizuia. Basi pambana na hali yako. Hali yangu ni wewe, ndio maana napambana nayo. Siwezi kuwa na wewe, nampenda mume wangu. Hata mimi nakupenda wewe. Lakini mbona mbishi? Ngoja nimwambie mwenyewe. Ili weje? Acha hizo habari za kizamani bwana. Nifikirie na mimi. Siwezi. Yusita akakata simu. Jambo hilo halikuishia hapo, alizidi kutongozwa kila kukicha. Habari hizo aliziripoti kwa Ahmed na kutuma namba za simu ili awaambie waache kumsumbua, akiunganisha na swala la ndoa hapo hapo. Najaribu kinioa, usumbufu utapungua. Nitakuwa nakupa simu uongee nao mwenyewe. Darling, nimechoka sana usumbufu aise. Wanaume ni watu wa ajabu sana. Na mimba yote hii bado tu jiji tunanitongoza. Malalamiko hayo alishtaki kwa Ahmed. Kiufupi Ahmed aligeuka na kuwa kama kituo kidogo cha polisi. Ndio baby, kuwa makini nawe. Nipo makini my husband. Okay, nipo ofisini. Nikitoka hapa napita kwa Makala nimuulize kuhusu kamati yake ya vinywaji imefikia wapi. Si unajua kikao cha tatu ni wiki ijayo. Pole baby, najua umechoka sana eh. Ah, kweli aisee, sipati hata muda wa kupumzika siku hizi. Kila kitu kina mwisho. Asante darling, nakupenda sana. Yusra kama amefurahi alivyomaliza kuzungumza na Ahmed. Siku zilizidi kwenda, kuna hali ambayo alishindwa kuielewa kabisa. Kila akizungumza na mwanaume anaitwa Samia Rajabu, moyo wake ulikuwa ukitulia kabisa. Miongoni mwa wanaume waliomtongoza na hakumwambia Hamedi basi ni huyu Samir Rajabu. Hakuelewa kwa nini, japokuwa alijitahidi kumpiga chenga, lakini wapi. Sauti ya Samir Rajabu ilimpagawisha, kana tamani azungumze naye kila wakati. Mwanaume huyu alikuwa na sauti nene, yani bezi. Akiongea ni lazima utamani arudie mara mbili. Licha hayo alikuwa ni mwanaume mtanashati tena mpole. Mara ya kwanza kukutana naye Ilikuwa hospitalini alivyokuwa anaenda kliniki. Hapo ndipo mwanaume huyo akamuomba namba. Wakaanza mazoea. Mwisho wa siku akamwambia Yusrat kwamba anampenda na yuko tayari kwa lolote lile. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni jambo gumu sana kwa hiyo kulikubali. Kadri siku zilipozidi kwenda mbele ndipo alipojikuta akiwa na zama taratibu. Njoo basi leo, ulisema upo free. Samir Rajabu alizungumza simuni, sauti yake ilikuwa sio mchezo. Yusrat alihisi mwili wake ukiwa na msisimko mpaka mifupa ya ndani ikawa inagongana. Leo mimi hapana. Ndio nipo free. Uko wapi kwani? Njoo Sinza. Sinza sehemu gani? Jiji Hotel. Hotelini tena? Ndio. Kwa nini hotelini? Kwa nini siwe nje? Tuongee tu wawili. Kuna maongezi kweli hapo? Kauli ya Yusrat haikuwa na msimamo. Kiufupi ni kwamba alikuwa vuguvugu, sio baridi sio moto, yaani sitaki nataka. Hapo Samir Rajabu akashaelewa maana yake. Akatumia ushawishi na porojo za kibongo kumwimbisha. Wewe njoo, mimi natangulia. Haya sawa. Yusrat akakubali. Kwa utu uzima alishaelewa nini ambacho kingeenda kutokea mbele ya safari. Sio kwamba eti hakuwa na uwezo wa kukataa, lakini alishindwa kubishana na moyo wake ambao tayari ulidondoka kwa Samir Rajabu. Haikuwa kazi kubwa kumdanganya Ahmed kumwambia anaenda kliniki kuonana na daktari. Hivyo akiona simu haipokelewa asiwe na shaka. Okay baby, kwa makini mke wangu. Sasa utaenda na nani? Ah baby, kwani siku zote naendaga na nani? Nimeuliza tu. Nitachukua taxi. Sawa, nitakutumia pesa nyingine just in case. Okay Laziz, nakupenda. Maskini ya Mungu, Ahmed hakuelewa kwamba anapigwa changa la macho. Akatuma pesa ili itumike kwa ajili ya hospitali. Hakuelewa kwamba siku hiyo Yusra ataenda hotelini kuonana na mwanaume mwingine. Hicho ndicho kilichofanyika. Baada ya kumaliza kuoga, akamtafuta Samir Rajabu hewani. Ndio natoka, ushafika? Ah, mimi nipo Sinza hapa kumekucha. Ni kitendo cha dakika moja tu. Naomba basi nikukute. Utakuwa wapi? Nitakwambia. Poa. Alichokifanya Yusrat ni kuvaa baibui kubwa, akaweka miwani usoni, kofia barabarani kujulikana na watu. Alipotoka nje akachukua taxi, safari ya kwenda Sinza kumekucha ikaanza. Akiwa katikati ya safari ujumbe ukaingia. GG Hotel room number 14. Ujumbe ulikuwa umetoka kwa Samir Rajabu. Akaufuta na kutulia. Meseji kwa chat na Samiri alikuwa akizifuta. Alipokuwa amefika Sinza kumekucha, akamwelekeza dereva sehemu anayoenda, wakakunja kushoto na kunyosha barabara ya vumbi. Haikuchukua dakika nyingi wakawa wamefika nje. Akamlipa dereva ujira wake na kuanza kutembea mpaka mapokezi. Dada habari, chumba namba 14. Panda ngazi floor ya kwanza. Asante. Kiuvivu na uchovu wa tumbo kubwa akaanza kupandisha ngazi mpaka alipofika mlango ulioandikwa juu namba 14. Aligonga sekunde hiyo mlango ukafunguliwa, moyo wake ukapiga kwa nguvu kidogo upasuke. Sura ya mwanaume huyo ilimfanya asisimke mwili wote. Akazama ndani, mlango ukafungwa na funguo huku alikumbatiana. Hapo ndipo kabisa akahisi kama vile amepigwa na shoti ya umeme. Alichokifanya Samir Rajabu ni kusogeza mdomo wake karibu na Yusrat, ambao ulipokelewa na wakaanza kunyana ndimi. Taratibu akasogezana mpaka kitandani. Shingo ya Yusrat ikalambwa hapo, akawa hoi bin tabani. Mwili wake ukalegea, hakuweza tena hata kujigusa. Babu ikatolewa, miwani ikatupwa kule mbali. Kwa kuwa ndani hakukuwa na kitu chochote kile, ilikuwa ni rahisi sana kwake kulitoa. Grr, grr. Simu ikawashtua. Yusrat akatulia kidogo, simu yake ndio ambayo ilikuwa inaita. Akasikia zoezi hilo kidogo na kuisogelea. Aliyekuwa anapiga alikuwa ni Ahmed. Moyo wake ukapiga pa kwa nguvu. Shh, usiongee kitu. Akamnyamazisha Samiri ambaye tayari mnara wake ulikuwa umesimama dede kwa kufanya tendo hilo. Akachukia kwa sababu alikatwa steam. Yes baby. Zitakapokea simu kwa mbwembwe akijishongondoa. Umefika mke wangu? Ndio nimefika hapa baby. Nipo kwenye foleni ya kuonana na dokta. Okay darling, kwa makini. I love you. Msalimie huyo eh. Nani baby? Yusrat akauliza kwa mashaka kidogo. Huyo tumboni. Hapo kasha pumzi. Anakusikia. Okay, love you. Utanipa majibu ukitoka eh? Okay. Siku zote maji ukishavulia nguo sharti yaoge. Kitendo cha kukata simu akamtizama Samir, wakarukiana mpaka kitandani. Wakaanza kushikana huku na kule, mwili wa Yusrat ukachemka ajabu. Cha kushangaza ndani ya sekunde 3 tu akawa amefunga goli moja. Samir akazidi kumtomasa kifuani, akamlamba shingo, akamnyinya masikioni, akapima oili, kila kitu alikifanya ili kumwandaa. Na ndipo akawa amevua shati lake na kuvuta kaptula yake, akatoa mashine. Kwa kuwa Yusrat alikuwa ana tumbo kubwa, ilibidi watumie kifo cha mende. Miguu yake ikachanuliwa huku na kule. Samir akashika ndizi yake vizuri na kuitumbukiza ndani ya ikulu. Yusrat aliguna huku akiwa amefumba macho yake, yupo sayari nyingine kabisa ya huba. Haya, bado penzi litaendelea kupona, mimi yangu macho tu.
Yangu macho. Kitanda kiliendelea kunesanesa, juu yake alilala Yusrat akiwa chali, miguu yake iko juu huku na kule. Samir yupo katikati yake, hana nguo hata moja wanazini. Wote wapo katika sayari nyingine ya huba. Yusrat hakuweza kugeuka geuka kwa sababu ya tumbo lake kubwa na zito, na ndio maana alikuwa ametumia staili hiyo hiyo moja, kifo cha mende. Haikuchukua dakika nyingi wakawa tayari wameshamaliza mchezo. Samir akajitoa haraka kwani hakutaka kumlalia Yusrat tumboni. Una joto sana ise. Samir ndiye alikuwa ameanza kuongea akiwa pembeni amelala chali akitazama juu ya paa la nyumba. Sio kweli. Unajua kugongana na mwanamke mwenye mimba. Kumbe mnakuwaga watamu namna hiyo. Umeanza Samir. Asio nimeanza, nakwambia ukweli. Yusrat hakutaka kuendelea kupoteza muda mwingi wa kukaa hapo, alitaka kuwahi kurudi nyumbani ili Ahmedi asije akafikiria vitu vingine ama akamuhisi vibaya. Sio kwamba hakuelewa alichotoka kukifanya hakikuwa sahihi. Alivyomaliza kuvaa akaweka miwani yake vizuri machoni na kuanza kuondoka huko nyuma akimwacha Samiri chumbani. Siku hiyo ndipo alipokuwa ameanza rasmi mchezo wao mchafu wa kukutana sehemu tofauti tofauti ili wafanye ngono. Yusrat akabadilika ghafla na akanogewa. Kukosa penzi la Samiri kwa siku mbili ilikuwa ni sana teja kukosa unga. Yusrat akapata ugonjwa mbaya sana wa rosto baada ya Samiri kusafiri. Hiyo ilifanya ahangaike kila kukicha. Akakosa raha kabisa ya maisha. Bibi leo nakusubiri, ukifika tu Ubungo utanikuta pale kwa siku ile. Sawa mpenzi wangu. Hakuna siku aliyofurahi kama kusikia Samiri anakuja siku hiyo. Akajiandaa vizuri ili akaonane naye wafanye tendo hilo la ngono kama kawaida yao. Na ilikuwa wazi kabisa hisia zake kwa Ahmed ziliporomoka na kupungua mpaka 65. Kila Ahmed alipokuwa anamhitaji alimpiga chenga na kumpa kalenda mara kesho mara kesho kutwa. Baby, najisikia vibaya, siwezi kuonana na wewe. Kwa nini naumwa? Ndio tumbo chini ya kitovu hapa. Ulimwambia daktari wako? Nishamwambia, akasema nikamuone leo. Wai basi uende tafadhali. Sawa baby. Maneno hayo yalimtoka Yusrat akiwa anadanganya mchana kweupe. Mambo aliyomwambia Ahmed yalikuwa ni ya uongo kabisa, kwa sababu siku hiyo alipanga kuonana na Samiri wafanye kama siku zote. Ilivyogonga saa 10 jioni, Yusrat akawa ameongoza mpaka hotelini ambapo huko akamsubiri Samiri kwa hamu kubwa sana. Na kwa wakati huo tayari alikuwa amevua nguo zake, akavaa taulo moja na kujitupa kitandani akitafakari vitu chungu nzima. Kwa nini sikumjua Samiri mapema? Yusrat alikuwa akiwaza huko anatoa maelezo ni wapi Samiri amkute. Hilo halikuwa tatizo kwa sababu Samiri alikuwa tayari amefika Kibaha, kumaanisha kwamba baada ya muda mfupi wangelikuwa kote chumbani. Muda ukasogea, hatimaye Samira akafika. Mapigo ya moyo Yusrat akapiga kwa nguvu, joto lake likapanda sana. Akamkumbatia Samiri hapo hapo, wakatupana kitandani huku wakiwa wanachezeana na nyama za ulimi. Shati la Samiri likatupwa mbali, akavua suruali yake haraka haraka na kushika mwiko wake vizuri, akaseti vizuri na kutumbukiza mgodini. Hapo ndipo Yusrat akahisi kama amesimamia kucha. Upande mwingine wa simulizi. Kwa hiyo hutaki kutuambia? Nishasema sijui mnachoongelea hapa. Una uhakika? Uhakika ninao asilimia zote. Na kuuliza kama nyingine binti yuko wapi? Mara ya kwanza ulikataa kwamba haukuwahi kusoma Makumila. Ukalikana jina lako. Siwezi kuongea lolote lile. Nishasema sijui kitu chochote kile. Hata mimi naona. Katika chumba kidogo ambacho kwa juu kilikuwa na dirisha dogo hivi moja, ndipo Florian Fredrick alipokuwa amehifadhiwa humo akiwa kama mtuhumiwa anahojiwa maswali lukuki. Ilikuwa ni lazima ataje ni wapi Hajrat Mpila alipo. Vinginevyo angebeba msalaba mzito sana, ama vinginevyo kwake dunia ingegeuka na kuwa jehanamu. Askari walijawa na usongo pamoja na hasira kwa sababu zoezi la kumsaka Florian Fredrick iliwapa tabu kidogo. Kilichoshangaza ni jinsi Florian Fredrick alivyo, muonekano wake na mambo yake vilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Wewe ni mrembo sana, una sura dada yako, na kuhakikishia humu ukitoka hutosahau. Maneno hayo yalimtoka OCD Ebeneza Mroso. Aliongea kumaanisha kuwa ni baada ya kutoka ndani ya chumba hiko waliingia askari wawili wakiwa na vifaa vya kutisha mikononi mwao. Mmoja alikuwa ameshika misumali, mwingine nyundo na mmoja tindo iliyokuwa imechonga kwa mbele. Picha hiyo ilitosha kabisa kuelezea kila kitu kinachoenda kutokea humo ndani. Unamjua Yesu? Yeye alitundikwa msalabani, sisi tunakutundika hapo hapo kwenye kiti na misumari. Hakuna punje ya masiala ambayo ilikuwa imetoka kwa afande huyo ambaye aliteuliwa kwa ajili ya kazi hiyo tu. Hakukuwa na mazungumzo mengine kuanzia hapo. Kilichokuwa kinasikika hapo ilikuwa ni sauti ya Florian Fredrick akipiga kelele na kutaja miungu yake yote. Fanya masiara nini? Twende kwenye mpenzi la masokoro kwenye wetu huku.
Unaambiwa taa nyekundu ilianza kuwaka ndani ya kichwa chake kuashiria kwamba kuna hatari mbeleni endapo kama asingelikuwa makini kulinda penzi lake. Dalili ya kumkosa Yusrat zilikuwa ziko wazi kabisa. Tabia zake zilimfanya akose raha ya maisha. Akashindwa kufanya kazi kabisa. Yusrat alikuwa akimzingua, isitoshe anamjibu anavyojisikia. Wakati mwingine ilikuwa inapita siku nzima wazungumzi. Kilichokuwa kinamuumiza, siku zilikuwa ukingoni ili wafunge ndoa wawe mke na mume. Hakuelewa kwamba mkandarasi anayebomoa penzi lake ni mwanaume anaitwa Samir Rajabu. Wiki nzima zilipita akijaribu kujua nini tatizo la Yusrat kubadilika, lakini alikosa jibu lilokuwa linamridhisha. Siku hizi umebadilika, Ahmed akasema siku hiyo simuni, akilalamika mambo yalimfika shingoni. Nimekuwaje? Asikuelewi. Mimi mbona jana nipo kawaida tu. Hapana, umebadilika Yusrat. Ahmed, nipo okay sawa. I'm fine. Nitakupigia baadaye, chao. Yusrat kama amekata simu. Hakutaka kuendelea kuzungumza na Ahmed kwa sababu pembeni yake alikuwa amelala Samir Rajabu, wapo uchi wa mnyama, mwanaume aliyetokea kumpenda kwa kasi ya kimondo. Hiyo ilimfanya ajishangae mpaka yeye mwenyewe. Hakukuwa na mazungumzo mengine zaidi ya kutupana kitandani na kuanza kunyonyana ndimi. Waligeuzana huku na kule. Maziwa ya Yusrat yalikuwa anatomaswa vizuri sana. Analambwa na ulimi, akawa yuko hoi bin tabani. Anatoa mihemo ya ndani kwa ndani, hajiwezi tena. Alichokuwa anakifanya ni kuvuta vuta mashuka huku na kule kwa sababu alikuwa mbioni kufika mshindo. Hakuweza kuvumilia hali hiyo, akashindwa kupambana na hali yake. Alichokifanya ni kumvuta Samiri karibu na kumng'ang'ania kwa nguvu, huku akiachia makelele ya raha. Hapo hapo akatulia. Baby, tupumzike. Yusrat akatoa pendekezo akideka, akamsogelea Samiri karibu na kuweka kichwa chake kifuani mwa mwanaume huyo. Nani alikupigia? Baba wa mtoto. Baba wa mtoto wapi? Asijakuelewa. Sasa kumbe nani? Ahmed. Sasa Ahmed si ndio baba wa mtoto? Sio baba wa mtoto. What? Samiri akapigwa na butwaa akitoa kichwa cha Yusrat kifuani mwake ili apate maelezo vizuri. Habari hiyo ilimshtua kwa kiasi cha kutosha kweli kweli. Aisee. Haya, ngoja mwisho wa siku Samiri naye mkimbie. Uwezo ukawa unakuwa na mwanamke katili kama hilo. Hala. Sawa. Upande mwingine wa simulizi. Itakuwa ni mimba hiyo Ahmed, wala hata usiwe na pressure. Wanawake wenye mimba ndio jinsi walivyo. Kuna rafiki yangu mmoja mke wake alishika mimba, kulikuwa kuna vurugu. Mbona yeye cha mtoto? Ilikuwaje? Huyo mwanamke mimba yake ilimpenda chali mwingine aisee. Sio kumpenda kimapenzi lakini. Sasa anatamani kumuona kila wakati. Asipomuona siku hiyo vurugu tu yani. Du, asio du. Jamaa akawa anadhani mke wake anamegwa na huyo chali. Ilikuwa ni kesi kubwa mzee. Kumbe wala. Mimba ilimpenda. Mimba nyingine zinakuja vibaya wewe. Kama hiyo mkeo hataki kukuona kabisa yani. Sasa naenda kufunga naye ndo itakuwaje? Nitaweza kweli kuishi naye namna hii? Ungesubiri mpaka ajifungue sasa. Yeye aliforce. Asio mbaya wala hata usiwe na pressure kabisa. Ndio jinsi walivyo, utaniambia tu akijifungua. Mapenzi yanarudi pale pale. Ngoi, asante sana. Mimi sana kuna boy ambaye nakula naye sahani moja. Nikaanza kumuhisi jamaa mmoja hivi pale post. Yupi huyo? Alikuwa anafanya kazi, bosi wake alimtongozaga kaka. Juzi nilienda pale nikawa nimeanza kudadisi, wala hata hakuwahi kuonekanika tena pale. Sasa nikajiuliza, kumbe ndio jinsi alivyo. Da, sasa kunifungua akili jembe. Kelele zilikuwa nyingi katika baa ilikuwa inafahamika kwa jina la Mpumalanga, maeneo ya Tabata Bima. Hapo ndipo walipoamua kuweka kikao chao bubu ili watete kidogo. Ilibidi bia ziongezwe kwani mazungumzo yalikuwa yamepamba moto. Nampenda sana Yusrat. Unajua nini Ngoi? Naenda kwa mara ndoa changamoto sijui bullshit. Mimi naenda kuenjoy mambo ya kupikiwa wali nazi. Kichwa cha Ahmed tayari kilianza kupata moto. Ndio maana alianza kuongea ovyo ovyo. Ahmed, ndoa sio wali nazi peke yake. Kuna maisha mengine baada ya wali nazi. Weka hiyo kichwani. Changamoto zipo nyingi tu. Ndoa it's all about uvumilivu mzee. Kwa nini na wewe usioe sasa? Nitaoa muda ukifika. Bado naweka mambo sawa. Ngoi, na wewe ni muuni wewe. Anyway, mimi wewe ni ndugu yangu sana. Kila kitu nakwambia wewe. Wewe dada, njoo njoo njoo. Njoo. Ahmed alikuwa tayari bui. Zilizokuwa zinamuongoza ilikuwa ni pombe tu. Waiter alipofika akasimama pembeni ya Ahmed. Ahmed akamwangalia vizuri kuanzia juu mpaka chini. Akambania jicho moja, yani akamkonyeza. Mawazo yake akahama kwa kasi ya ajabu sana. Wewe unaitwa nani? Judy. Judy, unakunywa nini? Savana.
Konyo. Wewe unakunywa safari wewe? Alafu marehemu bwana. Hebu tuongezee mbele mbele hapa. Alivyoagiza akamwangalia Ngoi ambaye alikuwa akicheka kwa pembeni. Naona anacheka nini? Anashangaa sana hawa. Yaani wakiwa magetoni wanakunywa konyagi na viroba, shenzi kabisa. Ahmedi pombe zilimwamia chini aise. Kazi yake ilikuwa ni kuangalia huku na kule, mbele yake akamwona mwanamke mrembo mrefu, maji ya kunde, amekaa tu mwenyewe. Akamtazama kwa makini, akasimama na kumfuata huku akiwa anayumba. Dada mambo? Safi. Mwanamke wake amejibu kiufupi, akaendelea kuchezea simu yake. Kuna mtu hapa? Ndio. Mimi naitwa Ahmed, call me Ahmed baby. Sawa. Wewe ye? Kaka achana mimi. Acha hizo bwana. Unakunywa kinywaji gani? Nimefunga sinywi. Alipomaliza kuzungumza tu kuna mwanaume kama ametokea nyuma yake. Baby vipi? Ah, poa tu. Mwanaume huyo akamtazama Ahmed kwa kitambo kidogo na kurudisha macho kwa mpenzi wake. Baby sorry. Karibu kiti. Ilimfanya Ahmed amtazame mwanaume huyo kwa dharau, akampandisha juu mpaka chini. Oya mrembo, tutawasiliana eh? Ahmed akaondoka hilo eneo na kurudi kwenye meza yake ambapo aliendelea kupiga stori na Ngoi. Ulikuwa ni usiku mnene, lakini kwao ilikuwa ni kama ndo kumekucha. Jicho la Ahmed lilikuwa mbali kwa mlema mbali, kwa kando kando, mara amkonyeze mara amfanyie ishara, mradi tu vurugu tu yani. Ahmed, achana na wanawake za watu, usitafute balaa. Ah, wapi yule demu yule? Nimemzimia kinyama yani. Afu kanielewa. Achana naye, pombe hizo sio akili zako. Just stop. Usikubali pombe ikutoe kwenye reli. Sio pombe bro, yule mtoto mzuri ujue. Mwanamke ambaye alikuwa pembeni alikuwa ni mrembo. Kilichomchanganya Ahmed namna jinsi mapaja yake alivyokuwa nje. Sketi fupi aliyokuwa amevaa iliharibu hali ya hewa kabisa. Kitendo cha mwanamke huyo kusimama na kupita mbele ya Ahmed likawa ni kosa la jinai. Akataka kumshika mkono kwa nia kumvuta, lakini badala yake akawa amemshika kalio. We kaka, tuheshimiane, kesi nini wewe? Kelele hizo zikamfikia mwanaume ambaye alikuwa pembeni, akasimama wima kwa hasira na kumwendea Ahmed, akamshika shati na kumpiga kichwa puani. Samir, please stop. Mwanamke huyo akajitahidi kuzuia ghasia hiyo, lakini alikuwa amechelewa, kwani Ahmed alikuwa tayari amedondokea meza ya vinywaji. Samiri hakuishia hapo, akamuinua tena Ahmed na kumchapa ngumi ya mdomo. Tayari wateja waliokuwa kwa eneo hilo wakafika na kuwazuga. Kwa kupendezwa na jambo hilo, akatembea kwa kasi na kumshika Samiri kwa nguvu. Kaka tulia. Tulia hivyo hivyo. Namna Samiri alivyokuwa ameshikwa mikono yake kwa nyuma ilifanya ashindwe kuendelea na kipondo. Ahmed akashikwa na ghadhabu, damu zilikuwa zinamvuja kichwani na puani. Maumivu aliyokuwa anayahisi hayakuwa ya kawaida. Alivyokuwa anataka kumfuata Samiri, alianzisha varangati akawa ameshindwa, kwani alishikwa kwa nyuma na wanaume watano. Niacheni, niacheni muoneshe huyu boya huyu. Kaka, hebu tulia, acheni utoto. Nimesema niache. Tayari kufumba na kufumbua kulikuwa na vurugu. Ahmed na Samiri walikuwa wamevimbiana kwa hasira kweli kweli, wakitaka kuzichapa. Ilionekanika kila mtu alikuwa ni mwenye usongo na mwenzake, sio mchezo. Eti bana. Kelele zilikuwa nyingi, hakuna hata mtu mmoja kati yao ambaye alikuwa anamuelewa mwenzake. Huyu alisema ile, akasema kule, akitukana, mradi vurugu tu. Katika watu ambao walikuwa na hasira ni Ahmed. Alichafukwa na kuwa kama mbogo. Isingelikuwa watu wanne kumshika kwa nyuma, angeshamvaa Samiri siku nyingi sana. Oya, niacheni. Okay, sawa. Nakubali, fine, yameisha. Ahmed akasema nayo ili tu amwache ni yake, ikiwa ni kumvaa Samiri kwa mara nyingine tena. Wanaume wakamwachia papo. Ahmed akavuta chupa ya window alivyokuwa anataka kumrushia Samiri, akashikwa tena mikono. Acha ulafa mpumbavu nini wewe? Hebu msiharibu starehe za wengine hapa. Jamaa mmoja ambaye alikuwa na mwili mkubwa wa miraba minne akamchimba mkwala hapo. Ahmed akatulia, lakini alikuwa akihema juu juu. Akatolewa mpaka nje ya baio ya Mpumalanga. Alivyotoka nje kukubali, kazi yake ilikuwa ni kumsaka Samiri popote pale alipo. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya mwanaume huyu katika ugomvi, aidha kushinda ama ugomvi uendelee. Ahmed, emkausha kaka. Ngoe alikuwa yuko nyuma yake anamtuliza, alishaelewa ni kitu gani ambacho Ahmed anakitafuta. Kazi ya Ahmed ilikuwa ni kuangalia huku na kule. Hapo ndipo alipoanza kupiga hatua 5 baada ya kumuona Samiri ng'ambo ya barabara. Alivuka kwa kasi akamvaa na bega wote akadondoka kwenye mtaro wa maji machafu puu. Huko ndiko alipokuwa nafasi ya kumshushia misumbwi Samiri. Hakukaa sana, watu wakawa wamefika na kuingia ndani ya mtaro na kuwatoa. Njoeni huku! Ilikuwa ni sauti kali iliyokuwa imewashtua kila mmoja. Hapo ndipo walipogundua kwamba alikuwa ni askari. Nyie si mmeshiba sana, eh? Askari akazungumza kwa sauti, wenzake wakashuka kutoka kwenye defender, wakawa wamemchukua Samiri pamoja na Ahmed, wote wakaingizwa ndani ya defender. Hapo hapo safari ya kwenda kituo cha polisi ikaanza mara moja. Ngoi hakutaka kubaki nyuma na kumtelekeza rafiki yake. Alichokifanya ni kuchukua pikipiki na kuanza kuifuatilia defender hiyo nyuma nyuma mpaka walipokuwa wamefika kituo cha polisi Tabata Mwananchi. Hawa pelekeni ndani. Ni wezi, kesho mahakamani. Afande huyo alizungumza kwa mikwara mikubwa sana. Nia ilikuwa ni kuwatingisha tu kama kawaida yao. Afande, mimi sio mwizi ni. Nyamaza, vua mkanda. Leo utalala humu humu kunguni wewe. Hicho ndicho kilichotokea. Samiri na Ahmed wakawa wamevuna walichokipanda. Ngoi hakuwa mbali, hapo hapo wakawa wametokeza na kumvuta askari huyo pembeni ili watete kidogo. Na unataka nini? Afande, njoo tuongee huko pembeni kiume. Akasema kwa sauti ya chini, uongee na mimi nini? Ndugu yangu yupo ndani. Njoo kesho. Afande huyo hakumaanisha, aliongea hivyo ili kumtingisha Ngoi, na hiyo ndio ilikuwa kawaida ya maaskari wote kuwa na mikwara mizito. Haikujulikana kama wanafundishwa chuoni ama ndio huruka zao tu. Nimekwambia njoo kesho. Afande, haina haja ya kuja kesho, sikia sasa. Unataka kusema nini? Ongea haraka haraka, nina kazi za kufanya. Askari yule aliyefahamika kwa jina la Kidole Tumbo alizungumza kwa sauti nzito yenye ukali kidogo ili kumshtua Ngoi. Kama nilivyokuambia kuna ndugu yangu. Kwa hiyo unatakaje? Tuongee nini? Nakusikiliza. Hebu ongea kiume tusipotezane muda ise. Ongea basi. Ngoi alivyokuwa amesikia hivyo akajua nini maana yake, akajiongeza, akasogea pembeni na kutoa wallet, akatoa noti tatu za 10,000 akazifinyaga kama ugali wa dona na kumfinyia askari wa kiganjani. Shilingi ngapi? 30. Kijana ongeza. Kuna faili imefunguliwa pale, kuna wenzangu pale. Hakuna hiyo tu mkuu. Mazungumzo yao yaliishia hapo. Askari akawa ameingia kituoni. Baada ya dakika 5 Ahmed akawa ametoka akatembea mpaka alipokuwa Ngoi. Pole Ahmed. Asante bro. Akaitikia kwa upole, wakatafuta pikipiki na kuondoka zao. Bana Mimi nikasubiri kwamba labda akae hivyo mpaka asubuhi, alafu Samir ampigie simu Yusrat aje kasekase, anakuja mbio kuja kumfuata Samiri kwenye kituo cha polisi. Mara pap, Ahmed yuko pembeni anashuhudia kila kitu. Sipenzi ningeisha tu hapo au mtasema nalomba nataka penzi la watu life. Twende upande mwingine wa simulizi. Uko wapi umesema Samir? Kituo cha polisi. Umefanya nini tena mpenzi wangu? Nitakwambia, naomba uje kunitoa. Kukutoa kivipi? Na hali yangu hii? Kwani wanataka nini? Pesa shilingi ngapi? 100,000. Mungu wangu. Mungu wangu. Nitatoa wapi sasa hivi? Lakini ngoja kidogo. Sawa darling. Okay baby. Ilikuwa ni simu iliyomfanya Yusrat akae kitandani na usingizi wote aliokuwa nao ukate kabisa. Ilikuwa ni asubuhi ya mapema, hakutegemea kupokea simu kama hiyo iliyomfanya mapigo yake ya moyo yapige kwa nguvu. Kitendo cha Samiri kupiga simu na kusema hapo kituo cha polisi kilimnyima raha ya maisha. Alishika tumbo lake lililokuwa ni kubwa, maana alikuwa anahisi kama linamuuma kutokana na mshtuko mkubwa aliopata. Akatafakari kwa muda kwa sababu alikuwa anatakiwa achukue maamuzi ya dakika 0. Hapo ndipo sura ya Ahmed ikamjia kichwani, akajua ni lazima angesema tatizo lolote lile, pesa ingetumwa mara moja. Hakupoteza muda. Akamtafuta Ahmed hewani ambapo simu iliita bila kupokelewa. Alichukia lakini akapiga tena na tena bila kukoma. Alipopiga simu kwa mara ya 6 ndipo ikapokelewa. Ahmed, mbona upokee simu zangu? Nina wivu mwenzio, uko wapi? Upo na nani? Kabla ya salamu aliuliza maswali mfululizo, ni yake ilikuwa ni kumtetemesha Ahmed akitumia gia hiyo. Baby, no, niambie uko wapi na nani sasa hivi? Nilikuwa naoga niende kazini. Hapana Ahmed, unanidanganya. Sasa nikudanganya nini mke wangu? Haunipendi siku hizi, kama nilichoka niambie. Anaanzaje kuchoka na kupenda baby wangu? Nilikuwa bafuni naoga. Wewe sawa tu, wewe nidanganye. Yusrat akazungumza kwa sauti ya kudeka kidogo ili kumlainisha Ahmed kwa alishaelewa udhaifu wake ulipo. Tabia ya Yusrat ilibadilika ghafla, ikawa ni mbaya sana. Nia yake ilikuwa ni kumpiga kizinga Ahmed ili amtoe Samiri kituo cha polisi kwa mwanamke kama yeye, tena mzuri. Hakupaswa kabisa kufanya jambo kama hilo. Hakuwa na jinsi, tayari alikuwa ameshakolezwa na Samiri. Akakamatika mazima. Asiweze kudanganya baby. Nina shida lavu wangu. Shida gani hiyo? Nina shida na pesa. Yaani nina kesi gani? Swali hilo lilifanya akili ya Yusrat ichaji kwa kasi ya ajabu, akaanza kusaka uongo. Baby unanipenda? Ya sana. Ni story ndefu lakini naomba nifupishe, naomba nisamee. Nini Yusrat? Mbona unanitisha tena? Nilikula pesa ya ada ya binamu yangu. Nilikuwa nategemea ningeipata leo lakini imeshindikana. Pesa yenyewe nimeagiza mzigo. Yusrat, Ngoja nikukatishe. Asubiri nimalize alafu naomba unisaidie ili swala likifika kwa baba itakuwa ni msala mume wangu. Sipendi, alafu ukizingatia nina mtoto tumboni, sihitaji stress. Yusra, babe please naomba unisaidie. Nitakusaidia lakini kwa nini ule pesa ya ada? Sio vizuri, mimi sipendi. Umeniuzi kwa kweli. Unanipa pesa ama unipi? Maana unaanza kunisimanga tena. Niambie kama uwezi nimtafute mtu anayeweza kunisaidia. Yusra alizungumza kwa ukali tena akiwa anafoka akimkaribia Ahmed kama mtoto mdogo vile. Yataka kumtingisha Ahmed kwani aliamini lazima pesa angetoa tu kwa 100%. Ni kweli Ahmed alipoa kidogo akawa mdogo kama kidonge cha Peliton. Mbaya zaidi akawa amekata simu kwa makusudi kabisa. Kichwa Ahmed kiliwaka moto sio kitoto. Hasira zikamkaba kooni katika maisha yake ya kupenda dharau tena kama hiyo ya kukatiwa simu katikati ya mazungumzo. Alipotaka kuchuna tu akakumbuka kwamba Yusra ana mtoto wake tumboni. Hiyo ilimaanisha kwamba alikuwa anatakiwa kuangaliwa na kutunzwa kama yai. Alipotafakari jambo hilo kwa kina, akainua simu yake kwa yale yake mwenyewe akamtafuta Yusra hewani. Neno la kwanza kulitamka ilikuwa ni I'm sorry baby. Kisha baada ya hapo akamwahidi kwamba angetuma kiasi chote cha pesa. Hakuelewa kwamba Yusra sio yule wa kipindi kile. Hakuelewa kwamba pesa yake inatumika vibaya, tena anatumiwa mwanaume mwingine ili atoe kituo cha polisi. Laiti angejua yote kwa hasira zake jinsi zilivyo, angeua mtu. Mimi nawaambia, yaani mapenzi yasingeisha, ile mtu angekufa. Ilibidi siku hiyo kabla ya kufika ofisini apitie benki akachomoa pesa na kumtumia Yusra simuni. Sawa bana. Shirika la ndege la Turkish Airways lilikanyaga ardhi ya Tanzania jijini Dar es Salaam juu ya uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere saa 2:45 usiku. Ikakimbia kwa kasi ya risasi taratibu kupunguza mwendo na kusimama kabisa. Magari maalum yaliyokuwa na ngazi kwa juu yakasogea na kukaa mlangoni. Mlango wa ndege ukafunguka. Pole sana na safari yani. Dr. Sajo alikuwa ni miongoni mwa abiria ambao walikuwa wanasafiri siku hiyo akitokea nchini Afrika Kusini. Pembeni yake alikuwa ameketi mpenzi wake Hajirat Mpila. Mwanamke alikuwa bado haamini kama amerejea Tanzania, kwani nchi hiyo ilimkumbusha vitu vingi sana nyuma. Moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu, akahisi kama uti wake wa mgongo umepigwa na ubaridi. Akatizama nje kupitia dirishani, kisha akamwangalia Dr. Sajo, mwanaume aliyekuwa ametokea kumpenda na kuwa tayari kufunga naye pingu za maisha. Nakupenda Sajo, mimi pia Hajirat. Hapo hapo walinyonyana ndimi kisha kusimama, ambapo walianza kuchukua mabegi yao madogo juu ya keria maalum, kisha kuunga foleni ya kutoka nje, ambapo huko walianza kushuka ngazi. Dr. Sajo alifurahi sana kufika katika nchi hiyo, kwani ilikuwa imepita miaka mingi sana. Mwaliko wa harusi kutoka kwa rafiki yake ndio ambao ulikuwa umemfanya afunge safari hiyo ndefu. Wakatembea mpaka immigration, ambapo hapo walilazimika kupiga pasipoti zao mihuri, kisha kutembea mpaka sehemu ya kupokea mabegi yaliyokuwa yanazunguka. Begi langu lile pale, Hajirat akamwambia Dr. Sajo. Alivyofika kalichukua, kisha kama subiria lake. Livyopita akaliokota na wote wakaanza kutoka nje. Miwani ya Hajirat Mpila ilikuwa mikubwa machoni, tena mieusi. Isingelikuwa rahisi kwa mtu yeyote yule kumgundua. Mbali na hapo alinawili, akanenepa vizuri, umbo lake likajichonga. Hiyo ikafanya wanaume wa Bongo wageuze shingo zao na kumwangalia kwa matamanio. Taksi hapa kiongozi, taksi nzuri ina AC kila kitu, kuna TV ndani, twendeni. Dereva taksi mmoja wapo alivyowaona wageni hao aliwakimbilia ili naye walau apate mkate wake, wote wakawa wamesogea. Alichokifanya dereva huyo, alijitambulisha kwa jina la Popo. Alichukua mabegi yao na kuyaingiza ndani ya taksi. Tunaenda wapi? Ilikuwa ni swali kutoka kwa dereva baada ya kuingia ndani. Erado Hotel. Ipi sasa ya posta? Manzese Tip Top. Poa. Ngoja kwanza, shilingi ngapi? Hajirat akauliza akiwa anataka kujua bei kwanza. Alielewa sana tabia za madereva wa taksi wa kibongo kuweka cha juu. 80,000 pale. Bibi tushuke. Hawezi kutuambia bei kama hiyo. Sisi sio watalii. Wabongo wenzako bwana. Ah, sister, za wapi hizo? Kwani sisi tunaongea tu alafu dada inaelekea kwamba wewe mjanja mjanja sana. Nilipoteza alivyoona kwamba amekamatika, ilibidi ajichekeshe kidogo na kulazimisha mazoea. Kwa kukuonea tu huruma sana utapewa 30. Ongeza 10 basi. Hapana, kuna hiyo. Dr. Sajo alikuwa kimya, alimuelewa sana Hajirat. Inapokuja swala la pesa, mwanamke huyo alikuwa ni mchumi kweli. Na ndio maana akanyamaza na kumwacha aliona dereva taxi. Mbali na hapo, Dr. Sajo alikuwa ni mgeni. Safari kaanza mara moja. Hajirat alikuwa ni mwenye mawazo chungu nzima. Hakuelewa angeanza vipi kuwatafuta wazazi wake. Wangemchukuliaje?
Kitu gani ambacho angeongea ili wamuelewe? Mambo mengi yalikuwa yanapita kichwani mwake. Ghafla akakumbuka maisha chuoni kwa Makumila, akakumbuka siku aliyojaribu kunywa sumu kisa Ahmed, akakumbuka Neka Gordon, sura ya Nei ikamjia kichwani, taswira ikajengeka kichwani mwake, akawa kama anatizama picha fulani hivi. Baby, nimesahau kuwapigia kwamba nimefika. Dr. Sajo akawa amevunja ukimya na kumshtua Hajira ambaye alikuwa kwenye mawazo mengi sana. Tutawapigia tukifika ama kesho, sasa hivi ni usiku sana mume wangu. Sawa love. Kilichofuata hapo ilikuwa ni Hajira kulala juu ya bega la Dr. Sajo. Safari ikaendelea. Wakakunja kushoto alivyokuwa amefika Tazara, wakanyosha Mandela Road. Baada ya kufika Matumbi, dereva akawasha indicator ya kupandisha Tabata Dampo. Nia yake ilikuwa ni kuwafupishia njia. Akatokezea Kigogo na baada ya muda mfupi akawasili Mabibo mwisho. Akalala kulia na kunyosha mpaka mahakama ya Ndizi. Hapo ndipo akawa ameshindwa kuelewa njia vizuri. Akasubiri kidogo na kusimamisha gari. Kiongozi kwema? Akamsalimia jamaa mmoja ambaye alikuwa ameweka meza na uza mchuzi wa pweza. Kwema ndugu. Samahani, naomba kuuliza. Bila shaka kuna hoteli moja inaitwa Erado. Hii ndo njia yake? Erado ipi, ile ya Tip Top? Ndio. Nyosha, pita hapa. Kule mbele utaona njia panda hivi hapo kula. Baada hapo nyosha goti. Utaona JM Hotel. Sasa kushoto hapo. Poa kiongozi. Asante. Dereva taxi kama amepiga gia na kuingia barabara ya vumbi, akafanya kama alivyokuwa ameelekezwa. Alipofika getini akapiga honi, geti likafunguliwa. Mbele kulikuwa kuna uwazi mkubwa. Taxi ikasimama. Dereva kalipa ujira wake, wakawa wametembea mpaka mapokezi. Kilichofanyika hapo ilikuwa ni kulipia chumba, wakapewa kadi ya umeme ambayo ilikuwa na kazi ya kufungua milango. Wakatembea mpaka kwenye lifti. Ilikuwa ni hoteli nzuri yenye hadhi yake. Kwa kuwa walipewa chumba namba 406, wakabonyeza namba 3. Lifti ikajifunga ikaanza kupanda juu, ilivyosimama ikafunguka, wakatembea mpaka mlangoni. Dr. Sajo akatoa kadi na kuiweka mlangoni, akauvuta lakini ukaonekanika kuwa mgumu kidogo. Wakajaribu tena. Baby, usitumie nguvu, mwite mhudumu. Ilikuwa ni kero lakini hawakuwa na jinsi. Mhusika akaita, ilibidi aombe radhi kwani milango yao ilikuwa katika ukarabati. Walivyoingia ndani tu kila mtu akamwangalia mwenzake, akasogeleana karibu na kuanza kunyana ndimi. Baby, twende bafuni, Hajira akasema kwa sauti ya puani huku akirudi kinyume nyume. Wakafungua mlango wa bafu huku wakiwa wanavua nguo zao. Kila mtu akabaki kama alivyozaliwa. Wakasogea mpaka kwenye bomba la mvua na kulifungua, maji yakaanza kumwagika. Kilichofuata hapo yalikuwa ni madenda na kuanza kushikana huku na kule. Kila mtu alikuwa ana moto mkali. Dr. Sajo akawa ana kazi ya kutomasa maziwa ya Hajirati na kumshika kila idara. Akamkunja vizuri na kuchukua mguu mmoja kama ameweka kando. Akashika mashine yake vizuri na kuingiza ndani ya ikulu. Sauti alikuwa ameitoa Hajirati ya puani huku mikono yake yote miwili akiwa ameviringisha shingoni mwa Dr. Sajo. Wananyonyana ndimi. Basi bwana, Bi Hajirati na mtaalamu Sajo wameshatua ndani ya nchi ya Tanzania kama hivyo. Lakini upande wa pili Usra anampiga kibuti mtaalamu Ahmed ili akamtoe Samir. I say, hili noma na nusu. Kilichoendelea msikilizaji, tupo pamoja katika sehemu ya 3 ya msimu wa pili. Nitakuwa na mengi ya kusimulia katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli ya Beshemeji. Mpaka sehemu ijayo sina la ziada. Ndani ya SMX App simu tunapatikana 4-5 mpaka mwisho kabisa wa msimu wa pili. Tukutane sehemu ya 3 kwa burudani zaidi. Bye bye.